Imani ni jambo la msingi, na ndio maana anasema mwenye haki ya kwangu ataishi kwa imani. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo ni lazima uweze kuishi imani. Kuna kanuni kadhaa zinaweza kubadilisha maisha yako. Kuna kanuni kadhaa zinaweza kubadilisha maisha yako, hata tabia yako, hata kazi za mikono yako. Kanuni hizi ni lazima ujue kuzitumia vizuri. Lazima ujue kuenenda nazo vizuri kama mcha Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. La sivyo utajaa nguvu za Mungu kweli, na utajaa neno la Mungu kweli nyingi na namna nyingi sana, lakini hamna mahali utaenda kibinadamu. Kuna watu wana nguvu za Mungu lakini kibinadamu hawana namna wanaenda. Unaweza ukawa na nguvu za Mungu lakini hamna badiliko kwako. Hamna mahali utasogea. Ili uwe na mwili, nguvu za Mungu ziweze kusogea kwako na kufanya kazi, kuna kanuni zake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kibinadamu hautasogea, kibinadamu utakuwa pale pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninatamani leo uelewe kitu. Ninatamani leo ujue kitu. Ninatamani leo Mungu akufundishe kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo la kwanza ni imani. Ukifikia hapo bado haujamaliza. Nisikilize. Jambo la kwanza ni imani. Ukifikia hapo katika hiyo imani haujamaliza. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wana imani na wameipata ile amani, wanafikiri wamemaliza. Wanafikiri wamemaliza. Una imani lakini haujamaliza. Kuna mahali inatakiwa uelewe kingine, pate na vingine. Ni kweli una imani, lakini mbona usogei? Ni kweli una imani ya maombi, una imani ya kufunga, una imani ya Yesu Kristo, lakini mbona usogei? Kuna watu wanafikiri wakishajua ile imani wamemaliza.